Sasa unajua mambo ya msiba sio mambo ambayo unaweza kumlazimisha mtu kushiriki. Ni mtu anatakiwa kuguswa mwenyewe. Ingawaje katika jamii ni jambo zuri kushiriki msiba, sio wa msanii tu. Mtu akifa amekufa, awe msanii awe sio msanii. Lakini huwezi kumshikia bakora mtu ambaye haendi kwenye misiba. Hawa waliokuja wamethamini. Unajua Grace huyu mama sio mwigizaji tu, ni nafikiri kwenye kizazi hiki ambacho mimi nimepata kuwepo ndio mwigizaji wa eneo la wamama ambaye ana uwezo kuliko wenzake. Kwa hiyo ni mwigizaji mkubwa na amefanya vitu vingi kwenye tasnia yetu.
Labda taarifa yenyewe ya msiba ili kufikiaje,
Mimi kwanza juzi alipokuwa amelazwa pale Mwananyamala nilikuwa na hiyo taarifa na nilipata usiku na wasanii wanajua. Kwa hiyo nikawahimiza sana wasanii kwenye magrupu wajitokeze angalau kwenda kuwafariji wale wanaomuuguza mama pale. Asubuhi nilipoamka nikatumia message mama amefariki jana. Kwa hiyo hivyo ndivyo tu nilivyosikia.
na kwa jinsi ambavyo umehudumu muda mrefu na yeye kwenye sanaa na yeye amehudumu muda mrefu kwenye sanaa marehemu, vile ambavyo ulikuwa ukimjua, uwezo wake kwenye kazi, maisha yake nje ya kamera,
Kwanza mama Grace ulikuwa huwezi kukasirishana naye, huwezi kugombana naye. Ni mtu anapenda kucheka tu muda wote, lakini mimi nilimfahamu zaidi kwa sababu hata kabla hatujaanza filamu, yani hazijachanganya, tulikuwa tunacheza ile michezo ya zamani ya ITV. Mimi Grace nilikuwa naye kundi moja ya shirikisho msanii Afrika. Lakini hata baadaye tulipojipata ameshiriki kwenye kazi zangu, mfano mzuri series ya Nchi Panguso alishiriki vizuri sana. Kwa ni mtu wangu ambaye tulikuwa tunaongea, tunataniana, hivyo sana. Mtoto wake wananijua, tunajuana vizuri kwa kweli. Wawe humble. Unajua vijana wa sasa hivi wamekuja wana mapembe. Unawaonyesha njia, hawana adabu, hawako tayari kujifunza. Yaani wanaangalia vifilamu vya kina Nigeria na Ghana, wanataka kuja kucompete na watu wenye level za kina Grace. Hawataweza. Wajifunze. Grace alikuja kujifunza kwanza, alijifunza kwenye vikundi. Wao wametoka tu kwao, akimwona mtu kwenye TV anaona na mimi naweza kufanya. Haiwezekani. Huwezi tu leo kutoka kwenu wewe ukavaa nguo za traffic unakamata magari, utaenda jela. Ni lazima ujifunze, uende depo, upite wapi. Kwa hiyo vijana wajifunze. Kwanza ni ile humbleness. Vijana waelewe kwamba unyenyekevu ni kitu kizuri sana kwa mtu ambaye anataka kwenda kwenye maongezeko. Vijana wa sasa hivi sio wanyenyekevu. Wanataka kuvimba, wanataka kushindana. Utashindana na sisi, utafanikiwa siku mbili tatu, utarudi kwenu, utatulia, hakuna mtu atakujua. Sisi tulijifunza, tulikuwa tukienda na hao akina Grace kwenye vikundi, tunakaa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 1 usiku, tunafundishwa, tunaondoka. Leo tumekuwa bora kwa sababu tulikubali kujifunza. Kwa hiyo vijana wanaokuja wawe tayari kujifunza, lakini tabia ina kawaida ya kumtangulia mtu mbele. Ndio maana kama kwenu unakunywaga chai na chapati moja, ukija kwangu unakunywa chai na chapati mbili, ukija kwangu nikupa na chapati moja, utasema zingekuwa hapa mbili ingependeza. Kumbe umesahau hapo sio kwenu. Kwa hiyo vijana watengeneze sana tabia zao. Ni vizuri kunyenyekea, ni vizuri kutulia, kujifunza kwa waliotangulia. Wako wasanii wametangulia na ukiwaona hawana maisha, maskini ya Mungu. Je, ni waandishi mnawajua. Ni kama bado wanaungaunga, lakini ni wasichokuwa nacho ni maisha tu. Kiko kitu cha thamani kwenye vichwa vyao. Wanaweza kukufundisha. Kwa unaweza kuja kijana leo ukapata kigari, ukapata madem nini, ukaona wale watu ambao wamechonga hii barabara hawana maana, utapotea. Ni jambo la mtu.
kumaliza maisha yake.
Grace alikuwa hana maadui. Alikuwa hana maadui kwa sababu sisi wasanii, nyinyi waandishi bahati nzuri na sisi na nyinyi ni kama familia, mnajua. Sisi wasanii una uwezo tu mimi nikanunua adui yako. Yaani kwa sababu wewe una vita na huyu na mimi nikatengeneza vita hapo hapo. Grace alikuwa hana, huwezi kumkuta kwenye mikumbo. Alikuwa anaongea na kila mtu. Grace anaweza kuwa rafiki yangu mimi, mimi siongei na wewe, na wewe akaendelea kuongea na wewe. Kwa hiki kilikuwa ni kitu kizuri ambacho vijana wanatakiwa waelewe. Ukitaka kuwa na adui, tengeneza adui yako. Usirithirithi maadui. Grace alikuwa ni rafiki wa kila mtu, anacheka na kila mtu. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Grace ni mwigizaji mkubwa, lakini alikuwa anaishi maisha yake ya kawaida. Sisi vijana wa leo, ukipata tu kama mafanikio kidogo, unadhani hata ule ujamii umekufa.
Yaani wewe ni star kwa wazazi, ni star kwa washikaji zako wa zamani. Si mpaka leo wako washikaji Mwananyamala ambao tulikuwa tunakula nao vyombo, si tumeacha vyombo, lakini mpaka leo ukiwa siku za mapumziko ufanye production, unaenda Mwananyamala unakaa na masela, maisha yanaendelea, kwa sababu wale ndio rafiki zetu wanaotujua. Kesho tukifa watakuja. Leo unaona hapa kuna watu sio wasanii, ni watu tu wa kawaida. Wamekuja kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo Grace alikuwa anaishi nao watu.
Na tumeona jinsi ambavyo wewe mwenyewe umehudumu kwenye game kwa muda mrefu na heshima ambayo unayo, unadhani vijana wa sasa hivi wanakosa kitu gani ambacho labda kinaweza kuwaweka kwenye muda mrefu sana kwenye game bila kushuka na heshima yao ikawa pale pale?
Wanapapara sana vijana, wanapapara sana. Akipata jina kidogo wanataka kushindana kuwa na wanawake wa mjini, kuwa na nini. Wakati unajitafuta ni vizuri sana ukumbuke na kutunza afya yako, ili siku ukijipata ufurahie maisha ukiwa na afya. Vijana wa leo wanapapara mno ya maisha. Angalia namna wanavyoishi kwenye mitandao ya kijamii, angalia namna wanavyoishi ukienda kwenye clubs, kwenye nini. Yaani ni kama wana kadunia kao wamekaumba wao. Hasa hii itakuondoa mapema tu kwenye ulimwengu. Ni vizuri kuishi kwa nidhamu, kuyaheshimu maisha. Vijana hawayaheshimu maisha, lakini wakijifunza, kwa sababu wana vipaji, wakaheshimu na maisha, watafika mbali sana na majina yao hayatafutika. Sisi leo brother, tunaweza tusifanye kazi hata kwa muda wa mwaka mzima, miaka miwili. Ukifanya imo. Mimi nimekaa tangu nimefanya hatia mwaka 2022, nimekaa mwaka mzima. Nimeingia kwenye jua kali, mjomba Lusajo, imo. Kwa nini? Kwa sababu kwanza najitunza na heshimu hii tasnia, hii ndio biashara yangu, najifunza, naendelea kujifunza mpaka leo. Kwa hiyo wajifunze, watunze afya zao, nafikiri watafika mbali.
Neno lako la mwisho kabisa kuhusiana na huu msiba.
Neno langu la mwisho kuhusiana na msiba ni waombe watu wote. Kesho tutakuwa tukimwaga mama yetu pale Leaders. Ni vizuri wasanii na wanajamii, kwa sababu wateja wa Grace ni wanajamii wanaoangalia kazi zake. Tunawakaribisha waje pale Leaders kuanzia saa 3 asubuhi tutakuwa pale. Tukimaliza pale tutaendelea kumpumzisha mama yetu pale Kinondoni. Tumepoteza mtu muhimu sana. Huyu mama kwa kweli sijui anaweza kutokea mwigizaji mwingine tukasema ana uwezo. Wapo wa mama wengi wana uwezo, lakini Grace atabaki kuwa the best. Ni kama vile ambavyo pengine tuliwahi kumpoteza mtu anaitwa Adamu. Tumetafuta sana, hajatokea Adamu. Kwa sababu kwenye tasnia yetu utaona Adamu kwa sisi wanaume ndio mwigizaji aliyewahi kuwa na kipaji zaidi kuliko wote kwenye taifa hili tangu nimezaliwa. Tangu tulivyompoteza Adamu, kumpata Adamu mwingine imekuwa mtihani. Na hisi ndicho kinachotokea kwa Grace.
Kifo cha Grace kimeacha pengo kiasi gani kwenye tasnia yenu?
Pengo ni kubwa kwa sababu Grace ni Grace. Atakuja mwingine hata akijaribu kuact kama Grace hatakuwa Grace. Kwa hiyo tumepoteza mtu wa maana. Ili utengeneze series yako nzuri, uwe na mama fulani, awe mama wa kijijini, awe mama wa maombolezo, awe mama wa mjini, ulikuwa unamhitaji Grace. Kwa hiyo tumepoteza mtu.